Watu wanashindwa kuelewa. Rais wa Yanga sio msela. Yaani unajua ni watu tu hawajapataga nafasi ya kuongea na Engineer Hersi. Hiyo jamani mstaarabu vibaya mno. Yaani engineer ni mstaarabu. Sio nimweke kwenye klasi gani ya ustaarabu. Yule engineer sio msela. Unajua hadi Caf, ukisema engineer ni msela ina maana Caf wamechagua rais wa wenyekiti wa msela, wa vilabu, mwenyekiti wa vilabu msela. Haiwezekani. Engineer ni mstaarabu vibaya mno. Sema huwezi kumidentify mtu kwa kumtazama. Muonekano wa mtu hautafsiri tabia yake. Haya, tumekuja tumemsema ni msela. Sisi tuna viongozi ambao wanachomekea, wanavaa white shirt muda wote. Kiko wapi? Timu imeenda shirikisho ile. Kwa kinachoamua matokeo sio muonekano. Za nauli wanapata, kwa hiyo hawezi kuharibu kazi yake akakosa nauli kwa kusema ukweli, liwalo na liwe.
Watu wanasema bwana, Azizki kubaki Tanzania ni kilio kikubwa cha Simba, mpaka mashabiki wenzako wa Simba wanasema sasa ni wakati uongozi kusajili beki wa kumkaba Azizki, maana yule anawasumbua.
Yaani mimi kwanza nimefurahi sana Azizki kubaki. Mimi kwangu sio kilio. Kwanza anaendelea kuipa thamani ligi yetu, anaendelea kuipa heshima ligi ya NBC. Unajua watu hawajui mpira, wanaita ushabiki kwenye mambo ya reality. Ligi yako ikiwa ina mchezaji mwenye classic top class ya Azizki, ligi inaheshimika. Hata timu ikitoka huko Afrika ikija kucheza Tanzania inakuja kwa heshima kwamba hii ligi ina mchezaji mwenye class ya Azizki. Hata wachezaji wakubwa wengine wanatamani kuja kuchezea ligi ya Tanzania kwa sababu una top scorer, una top class ya Azizki. Ukiangalia ligi ya Uarabuni baada ya kwenda top class ya Ronaldo, wachezaji wakubwa wengi wamevutika kwenda kina Benzema wameenda, wengi wameenda pale, wameenda sana kuchezea ile ligi. Kwa hiyo mimi nadhani hata ligi ya Tanzania kuwa na wachezaji wakubwa kama Azizki kunavutia wachezaji wengine wakubwa kuja kucheza. Kwa hiyo kitendo cha Azizki kubaki ligi ya NBC, mimi kwangu niwapongeze rais wa Yanga na uongozi na tajiri GSM kwa mahaba makubwa walioonyesha, sio kwa timu tu, na heshima kwa ligi ya NBC.
Umemtaja rais wa klabu ya Yanga kwa sababu ligi imeshamalizika, tumzungumzie rais wa Yanga. Kipindi anakabidhiwa timu, wengine walisema rais ambaye ni muhuni, anavaa crazy jeans, rais ambaye hana hadhi ya kuiongoza Young Africans, kijana hajui fitna za mpira. So far kauli kama hizi kwanza kwa rais wa Yanga, labda pengine ni muda sasa vilabu vyetu wapewe masela kama ilivyokuwa rais wa Yanga.
Unajua, nisikize nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Rais wa Yanga sio msela. Yaani unajua ni watu tu hawajapataga nafasi ya kuongea na Engineer Hersi. Hiyo jamani mstaarabu vibaya mno. Yaani engineer ni mstaarabu. Sio nimweke kwenye klasi gani ya ustaarabu. Yule engineer sio msela. Unajua hadi Caf, ukisema engineer ni msela ina maana Caf wamechagua rais wa wenyekiti wa msela, wa vilabu, mwenyekiti wa vilabu msela. Haiwezekani. Engineer ni mstaarabu vibaya mno. Sema huwezi kumidentify mtu kwa kumtazama. Muonekano wa mtu hautafsiri tabia yake. Haya, tumekuja tumemsema ni msela. Sisi tuna viongozi ambao wanachomekea, wanavaa white shirt muda wote. Kiko wapi? Timu imeenda shirikisho ile. Kwa kinachoamua matokeo sio muonekano wa mtu, ni brain. Alafu engineer hajui kweli fitina. Yule sio rais wa fitina. Yule sio rais wa fitina kabisa, niliweke wazi. Yule jamaa anaamini mpira unachezwa pale uwanjani. Mpira uchezwi nje ya uwanja. Kwa hiyo waliokuwa wanambeza kwamba ni rais wa fitina, ameapprove ya yeye sio rais wa fitina. Yeye ni rais wa kwenye pitch, na pitch kweli akifanya jambo linaonekana. Na sikufichi, kama Da Young Africans wataendelea kumwamini na kumpa heshima na hadhi alionayo sasa hivi, akaendelea nayo misimu mitatu ijayo, kombe la Afrika linatua Tanzania.
Kombe la Africa Champions League
Litatua Tanzania. Believe me. Unajua Caf wameona yule jamaa na kitu. Hawajamwona Tayageni, hawajamwona Mangungu. Tanzania ina viongozi wangapi? Kuna timu ngapi? Misri hawana rais. Belouizdad hawana rais wa timu. Haya, tukija hapa timu zingine hizi hapa nani Mazembe hawana rais wa timu. Kwa nini hawajawaona hao wote au Simba wote wakaja wakampa engineer? Ana kitu kwenye kichwa chake cha ziada ambacho ana uwezo wa kucontrol viongozi wengine. Guys, kama wananchi watakuwa na imani na huyu mwamba, mimi sikufichi, Kombe la Afrika linatua Tanzania.
Mafanikio ya Yanga unadhani yapo kwenye akili yake peke yake au yeye ndo kinara zaidi?
Injinia hafanyi kazi peke yake. Injinia anafanya kazi na kila mtu. Ni aina ya rais ambaye anakubali ushauri wa kila mtu. Anapenda sana kukosolewa anapokosea. Yaani sio mtu wa majivuno wala kujivimba. Unajua ukiangalia secretariat yake imejaa vijana tupu. Ina maana kama unaishi na kiongozi kijana ana uwezo wa kumwambia rais, hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi, na mambo yanaenda. Yuko humble sana, havimbi, haringi. Unajua anaweza akasema mimi nishapataga bahati ya kupewa mkono na engineer. Ize. Nishapataga bahati ya kupewa mkono. Lakini niambie shabiki wa Yanga ambaye ashapataga bahati ya kupewa mkono na Try Again. Nani? Ajitokeze nishapewa mkono na Try Again nimpe 10,000 hapa. Ah, yupo. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ukarimu, busara na upendo alionao, kombe la Afrika linatua bro. Kila mchezaji anatamani, kila mchezaji anatamani kuichezea Yanga sasa hivi.
Viongozi wengine wanatakiwa wachukue nini kwa Engineer Hersi Ali Said, kwa sababu tunapozungumzia Young Africans sasa hivi unaizungumzia klabu nyingine tofauti kabisa kwenye soka la Tanzania, lakini pia kwenye soka la Afrika imekuja kwa kasi kubwa.
Unajua engineer anasajili, mbinu anazotumia kusajili mwanangu. Kwa siku moja naona video anakuwa yuko darasani anafanya notes. Yaani anamchambua mchezaji, yaani kabla hajamsajili hamjui ni nani, lakini unataka mchezaji mwenye kigezo hiki, notes kabisa, wanakaa chini wanafundishana pale. Kwa hiyo vitu vya kujifunza kwa engineer ni vingi, na kinachotukosti sisi ni huu Simba na Yanga, utani wa jadi. Lakini mimi nadhani tungeweka pembeni tukaangalia mpira wa kwanza wa Tanzania unaendaje, tungekuwa tunaenda kujifunza kwa jamaa. Tuna deserve kabisa. Tuna deserve, ana haki.
Simba mkajifunza.
Sasa unakataa kujifunza kwake, lakini ni mwenyekiti wako. Sasa unajua vitu vingine haviingia akilini. Yaani unakataa, ukikaa kwenye kikao unamsikiliza yeye anaongea.
Yaani mjifunze kwa Yanga ndo kwanza wana robo finali moja.
Saya, na robo finali moja, lakini kiongozi wako. Kama Caf ingekuwa ni kama ngumi, Yanga sasa nafasi ya kwanza au ya pili. Kama ingekuwa labda mpira ni kama ndondi kwamba ukimpiga wa kwanza unakuwa wa kwanza, Yanga angekuwa yuko juu kule, sema Caf ana mfumo wao. I believe Yanga anakuja kuipokonya nafasi ya Simba Afrika.
Chome. Mbona kama ndo
Tofauti yetu ni pointi 7, si 9.
Simba itakuwa vizuri msimu ujao.
Sasa tofauti ya Simba na Yanga ni pointi ngapi?
Hizo ni 6
6. Sasa pointi 6 na Yanga ameenda klabu bingwa, wewe umeenda shirikisho. Pointi za shirikisho na klabu bingwa zinalingana. Sasa kwa nini asipokonye ile nafasi? Mimi nakwambia msimu ujao Yanga akikaza nafasi ya Simba anaichukua.
pale juu.
Anaichukua vizuri sana. Kwa mimi nakwambia kabisa, yani yule jamaa yuko serious na tuna vingi vya kujifunza kwake. Mkitaka mkubali, mkitaka mkatae. Engineer amewazidi viongozi wengi wa mpira wa Tanzania, amewazidi mbali sana.
Wakati mnamzungumzia Engineer Hersi, wakati ligi inaendelea, wengi walisema huo ni mtego ambao wana Simba mmewekewa ili muingie, na mkaingia, kwamba kumsifia kiongozi wa timu nyingine alafu mkawadharau wa kwenu, pengine ndio imechangia hata nyie kudondoka msimu huu, kwa sababu viongozi wenu kama walikata tamaa baada ya kuanza kusifia wengine.
Iko hivi sasa nikwambie, 10,000 ukiitupa jalalani ni 10,000, ukiitupa benki ni 10,000, ukiacha kwenye daladala ni 10,000. Yaani 10,000 haijawahi kubadilika kuwa buku. Iko hivi, injinia umsifie ni injinia, injinia umponde ni injinia. Mafanikio yake yanazungumza. Ukubali ni injinia, ukatae ni injinia. Umkubali injinia ameleta mafanikio ya Yanga na mabadiliko, ukatae ukweli iko hivyo, ukajifunze. Haimuongezei kitu, usijifunze haimpunguzii kitu. Yaani Simba tuseme tunacho cha kujifunza kwa Yanga, haiwaongezei, tuseme hatuna haiwapunguzii. Wenyewe mambo yao yatazidi kusonga. Na ninawaambia injinia, misimu mitatu ijayo sisi wana Simba tutamsujudia na kumuomba awe rais wetu. Ana madini mengi sana. Yaani haya mafanikio au hichi alichokionyesha, kwa mimi nilivyomuona the way anavyo state ni robo ndogo sana.
Ndogo sana.
Yaani ni sehemu kama kwenye kichwa unachomoa unywele mmoja pa kama huu unywele ndo madini aliyotoa. Yaani haya mafanikio engineer anayoonyesha leo ni unywele mmoja kwenye kichwa. Bado kuna vitu vingi anataka kufanya.
Chome, Azam yuko klabu bingwa, Yanga pia klabu bingwa. First of all kwanza, kwa Azamfc inatoa picha gani? Kwa sababu unaona Azam anafanya usajili ni kama vile anatishia sasa utawala wenu kwenye nafasi ambazo mlikuwa mkigombania na Young Africans, wakati nyinyi mmestack.
Yaani mimi nakwambiaje, Azam in reality, Azam hii nia alionyesha muda sana.
Kipindi sisi Azam tunamuita last born Simba tunamcheka, Yanga wanamcheka. Yeye alichukua zile kauli zao sio kama kashfa, kama motisha. Kipindi sisi tunamcheka Yanga na Simba tunamcheka Azam tunamuita last born. Yeye alichukua zile kauli zetu kama motisha, kama morali na kwenda kufanya usajili unaoeleweka. Matokeo yake ni nini? Amekaa chini, amejiuliza anakosea wapi, amepata jibu sahihi, ametuangusha. Na tunakoelekea vita ya nafasi ya kwanza itakuwepo. Hii vita hii. Sasa vita na Simba, atatoka kwa Simba atapanda juu huko, itakuwa ni vita ya nafasi ya kwanza.
Changamoto ya Simba sasa umeiona ni nini hasa baada ya kuangalia msimu mzima, mmeenda kombe la shirikisho, shida ya Simba iko wapi?
Yaani matatizo ya Simba kwanza, tatizo